Bana, zikiwa zimebaki siku 4 tu kuelekea pambano la watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga, huku Simba akiwa mwenyeji wa huu mchezo. Mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Sasa kabla tujafikia huu mchezo nikajaribu kuangalia statistics zinasemeje kwa huu mwezi wa 10. Je, wakikutana hawa watu ni nani ambaye anakuwa anashinda mara nyingi au ni yupi ambaye ana bahati na huu mwezi kupata matokeo chanya? Sasa nikajaribu kuingia kwenye mafaili yangu nikagundua kwamba toka tumeanza kuzijua Simba na Yanga zimekutana mara 19 kwenye huu mwezi Oktoba, kwa maana ya toka zimeanzishwa hizi klabu mwezi Oktoba zimekutana mara 19, na katika hizo mara 19 yeye Simba ameshinda mara 6, wakati Yanga pia naye akishinda mara 6 na sare zikiwa ni mara 7 kwa kila upande. Sasa ukijaribu kuangalia hizi takwimu zinaonyesha kwamba hii ni ngoma draw. So hapa anaenda kutafutwa mbabe wa mwezi Oktoba ni yupi kati ya Simba na Yanga, na Oktoba hiyo 19 ndo tutaenda kutafuta sasa mbabe wa derby ya 2000 ya mwaka huu, lakini kwenye mwezi Oktoba ni yupi ambaye atakuwa mbabe, nani ambaye ataweka rekodi hiyo kati ya hawa watu wawili wababe wa hii ligi yetu kwa maana ya NBC Premier League, kati ya Simba na Yanga. Lakini nikaenda mbali zaidi nikaangalia misimamo au msimamo ulivyo na pointi zao, lakini pia goal difference zao zipoje kwenye ligi kwa msimu huu. Kwanza Simba yupo nafasi ya pili, maana nafasi ya kwanza yupo Singida Black Star, nafasi ya pili yupo Simba ambaye Simba ana pointi 13 mara baada ya kucheza michezo mitano akashinda michezo minne na akapata sare moja, so ni pointi 13 hizo. Lakini mwenzie au Doto yeye ana pointi 12 mara baada ya kucheza michezo minne, kwa maana hiyo ameshinda michezo yake yote minne, ushindi wa 100% kabisa kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini goal difference za Yanga ni 8, wakati goal difference za Simba ni 10. Lakini pia mara baada ya kuangalia msimamo na jinsi gani ambavyo mwezi wa 10 ni nani ambaye ana bahati sana, lakini pia nikaenda mbali zaidi kuangalia michezo walioicheza kutoka mwaka 2022 mpaka sasa hivi. Kwanza tarehe 30 April 2022 kwenye Tanzania Premier League Simba na Yanga walikutana ambapo walitoa sare ya 0-0. Lakini ilikuwa tarehe 23 Oktoba ya 2022 pia kwenye ligi hii ambayo inaenda kukutana Tanzania Premier League, Simba na Yanga walikutana ambapo pia ilitoa sare ya 1-1. Wakati tarehe 16 mwezi April 2023 kwenye NBC Premier League Simba alimpasua Yanga magoli 2-0, na hii mechi wote tunaikumbuka, ambayo ni mechi ambayo Yanga alikuwa yuko vizuri na Simba alikuwa hayuko vizuri sana, lakini akampasua Yanga magoli mawili, goli la Kibu Dennis na Inonga ndo ambayo yalifanya kushinda magoli 2-0. Lakini tarehe 5 Novemba 2023 kwenye NBC Premier League Simba alipasuka goli 5-1. Wote nadhani mtakuwa mnaikumbuka hii mechi. Wakati huo huo tarehe 5 Novemba 2023 walikutana tena kwenye NBC Premier League kati ya Simba na Yanga ambapo Simba alikuwa mwenyeji. Ndio hiyo mechi ambapo Simba alipasuka hizo goli 5-1 akiwa nyumbani kwake kabisa. Lakini tarehe 20 April 2024 juzi kati tu hapo walikutana tena kwenye dabi nyingine huko huko kwenye NBC Premier League ambapo Yanga sasa alikuwa mwenyeji na Simba alikuwa ni mgeni. Pia Simba alipasuka goli 2-1. So ukiangalia hapo mpaka sasa hivi nadhani utakuwa unagundua kwamba Yanga amekuwa kinara kutoka mwaka huo 2022 mpaka sasa hivi. Yanga amempasua Simba mara mbili, wametoa sare mbili na Simba amemfunga Yanga mara moja. So mpaka hapo utakuwa unanielewa na utakuwa unaona ni dabi ya aina gani ambayo itaenda kuchezwa hiyo siku ya Jumamosi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutashuhudia mchezo mzuri sana kwa maana hii naweza nikadeclare kabisa kwamba kwa kipindi hiki timu zote mbili zina wachezaji wazuri. Ukija upande wa Simba na wenyewe wana wachezaji wazuri, japo wote ni wageni kiasi fulani, lakini wote wameshaiva, wana mentality ya kucheza, so itakuwa ni mechi nzuri. Lakini kwa upande wa Yanga hilo hatulisemi, kwa sababu wana kila aina ya mchezaji ambaye kila timu itahitaji kuwa naye, yupo pale Yanga, so itakuwa ni mechi nzuri. So ngoja tusubiri tuone ni nani ambaye huu mwezi Oktoba atakuwa ndo bingwa wa huu mwezi na anaweza kumpasua mwenzake.